Karibu tena kwenye mfululizo wetu wa tutorials zetu za Adobe InDesign na season 2, na hapa tutakwenda kuangalia, tunaendelea kuangalia sehemu za newspaper. Tumeona sehemu za newspaper ambazo tunaziita text based, kwa maana kwamba ni sehemu zinazohusisha maandishi. Lakini kwenye part 2 tunakwenda kuangalia sehemu ambazo zinahusisha shapes mbalimbali. Tunajua ndani ya newspaper kuna shapes mbalimbali, maumbo. Naposema shapes namaanisha vitu vilivyopangwa kama hivi, mabox kama haya, kama hivi, okay, namna hiyo. Katika swala la shapes, jambo la kwanza kabisa ambalo ningetamani ujue ni kitu tunakiita skybox au skyboxes. Skybox ni hizi kama unavyoweza kuona hizi huku juu. Manake hapa ni viboksi tuseme, ama ni shape fulani ambazo zinakuwepo juu ya nameplate, ambapo ndani hizi shape mara nyingi huwa tunashare habari zilizopo ndani. Wengine wanaziita promotions, lakini hizi promotions zinakuwa zimekaa hapa juu. Hapa tunaziita kitaalam tunaziita skyboxes. Na hizi promotions skyboxes zinaweza zikawa pia zinakaa juu, lakini pia kuna baadhi wanaweka chini ya nameplate. Chini ya nameplate. Hizo ni promo. Anyway, tuseme jina lake linaweza ikaitwa promo, lakini zikikaa huku juu tunaziita skyboxes. Zikikaa hapa chini bado tutaziita promo, lakini pia zinaweza zikakaa hapa pembeni. Kwa maana inaweza ikakaa huku ama ikakaa huku kulingana na nature ya gazeti, ama ikakaa upande mmoja labda huku, ama ikakaa upande mwingine ambao ni huku. Sasa ikikaa upande huu wa huku au huku tunaita kwamba ni ears, yani masikio. Kwa hili ni sikio, na huku kama ingekuwepo nyingine tungeita sikio. Zikikaa hapa juu kama hizi sijui michezo na nini tunaziita skybox, na zinapokaa hapa chini tunaziita promotion. Of course hizi pia zinaweza zikawa ni promotion, lakini kitaalamu elewa huku ni skybox, ear, ear. Hapa chini yaliyomo yale tunaita promo kama kawaida. Kitu cha pili ambacho ningetamani ukijue ni kitu tunakiita cut off line. Cut off line ni kwamba hii story, kwa mfano story yangu, ngoja nifanye hivi ziwe zinakaa vizuri. Story yangu hii ni story yangu ya kwanza na hii ni story yangu ya pili. Hapa katikati kunakuwa na mstari ambao unakata story hii na story hii. Huu mstari kitaalam tunauita cut off line. Alafu kitu kingine ni columns. Kuna hizi columns, unaona kama column hii, kama hapa tuna column 1, 2, 3, 4, 5. Kwa maana kwamba 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ni columns. Na column inaweza ikawa ni vertically, kwa maana kwamba kuna column ambayo tunaita horizontal column. Hizi story ambazo inakuwa moja. Kwa mfano hii naita ni horizontal, ni vertical column. Maana ni column ambayo inashuka chini moja kwa moja. Lakini hizi zinazoenda hivi ni horizontal column katika designing. Na kingine ambacho ningependa ukajua ni kitu tunakiita column rule. Column rule ni mstari, a line which separate one column to another. Ni mstari ambao unatenganisha column. Kwa mfano huu mstari hapa kwenye hili gazeti, hii ni column rule. Lakini pia mstari kama huu hapa, hii tunaita column rule. Sehemu nyingine tunaweza tukaipata column rule ni wapi? Okay, huu mstari pia hapa, hii pia inaitwa column rule. Kwa ni is just a line na inakuwa ni vertical line which separates one column and another. Kitu kingine ambacho ningetamani ukijue ni folio. Folio hizi huwa ni maneno haya hapa juu. Kwa mfano hapa ni page number, sijui nini na nini, hapa ni habari sijui za kimataifa. Folio inaweza ikawa ni header, pia inaweza ikawa ni footer. Kwa hiyo ikikaa kwenye footer huku, kwa mfano chini huku, mfano footer hapa ni kisima cha maarifa. Kunakuwa na mstari kisima cha maarifa. Kila ukienda mstari kisima cha maarifa, kutokana na designing ya gazeti hili. Lakini kwa juu hapa footer, huku footer sio lazima sana. Kuna magazeti mengi sana ambayo hayana footer, lakini it's better kuwa nazo pia, lakini pia inategemeana na designing ya muhusika. Lakini header they must be there, ni lazima ziwepo. Designing tu ya kuweka header inaweza ikatofautiana kutoka kwenye gazeti moja kwenda gazeti jingine, lakini kimsingi kabisa lazima kuwepo na header ambayo ni folio. Sasa kwenye folio huwa kunaweza kukaa na vitu gani? Kuna kuwa na page number, kuna kuwa na jina la gazeti, Kunaweza kukawa na contact, kwa maana labda tunaita website ya gazeti, kunaweza kukawa na tarehe na siku ambayo gazeti linatoka na nature ya habari zinazopatikana katika huo ukurasa, kwa mfano habari za kimataifa. Kwa hii ndio folio line. Kitu kingine ningependa wewe ukijue ni tint screen. Tint screen ni pale, kwa mfano hii habari iko kwenye kitu tunakiita tint screen. Huku nyuma kuna kuwa na background ya rangi, alafu hapa juu inawekwa story. Kwa hiyo hii ni tint screen. Tukienda hapa chini tunapata tint screen pia hii pia story iko kwenye tint screen, na ya kwa gazeti hilo ni hivi. Na wakati tunakuja kutengeneza tint screen, ni vyema ukaja ukaelewa kwamba tint screen hatuhitaji kuwa na rangi ambazo zina shout sana, kwa sababu tint screen rangi yake haitakiwi ku compete na rangi ya maandishi yaliyopo hapo juu. Kitu kingine ambacho ningetamani ukijue ni kwenye upande wa picha. Katika picha zinazotumika katika magazeti, picha tunaweza tukazitem katika aina tatu. Kuna picha ambazo tunasema hizi ni picha ambazo zimekatwa. Kwa mfano picha hii imekatwa, maana yake imetolewa background. Na mara nyingi hizi picha hata hii pia imekatwa. Zinatumika ukurasa wa mbele. Kwa maana unaweza nikachukua picha, nikaikata picha yangu kwenye Photoshop, nikaileta hapa na nikaja kuitumia hapa mbele. Mara nyingi front page zinatumia picha zilizokatwa. Hata hii hapa picha kuna namna ilikatwa hapa pembeni. Ukiangalia picha hii original yake ni hii. Hii sehemu ilikuwa, ina maana hii picha ilikatwa hivi ikatumiwa pale. Lakini kwenye hili gazeti lingine hii picha yote ilikatwa, ikatengenezewa vizuri namna hii. Kwa picha za kwanza ni picha zilizokatwa. Picha nyingine tunaziita wide photo. Ni hizi tu picha za kawaida. Wide photo tutaziita wide ama zinaitwa wide kama namna hii. Yeah. Alafu kuna picha ambazo tunaziita mugshot. Mugshot ni picha ambayo kama hiki ni kipicha ambacho kinakaa kwenye column line moja tu. Kama hapo unaona hii na ukubwa wake, yani inakuwa namna hii, haijakatiza column nyingine. Hiyo mugshot ya kwanza. Mugshot nyingine tuone kama zipo. Mara nyingi huwa ni picha ambazo zinatumika kama gap fillers, zinatumika ku fit space au ku fill gap fulani ambayo imeachwa katika hilo eneo. Mfano tucheki kwenye gazeti hili ya mugshot nyingine ni hii. Unakuta ilibaki space. Sasa nafanya nini? Naweka kapicha kadogo kanakuwa tunakaita kama mugshot. Aina nyingine ya picha ambayo na yenyewe tunaweza tukaipa ni aina ya picha ni cartoon, editorial cartoon kama hii. Hii pia ni aina nyingine ya picha, na infographics ni ya aina nyingine ya tano. Bahati mbaya kwenye magazeti haya hamna, lakini zinakuwa ni takwimu, ni kitu fulani kimekaa kama takwimu. Tutakavyokuwa tunaendelea kwenye tutorial zetu, utaona kwenye baadhi ya tutorial nitakufundisha namna ya infographics. Na kitu cha mwisho katika parts za newspaper ni reference codes kama unavyoiona hapa. Hii ni reference code. Ina maana siku hizi kutokana na maendeleo ya teknolojia, gazeti linaweza mtu ukali access kupitia kodi hii, ama habari zaidi kuhusiana na hilo gazeti ukali access kupitia kitu kama hiki. Unachohitaji ni kuwa na software au kuwa na application labda kwenye simu yako, alafu uka generate hichi kitu ukaja ukakibandika hapa kwenye newspaper yako. Na namna ya kukigenerate, unavyokigenerate unaweza ikakuonesha kwamba unataka hicho kitu kiwe na information gani. Kwa mfano hapa inasema kwa taarifa zaidi kuhusu UDOM scan msimbo huu. Kwa hiyo nikichukua simu yangu nikiscan hichi kitu nitapata taarifa, maybe hii kitu itanipeleka moja kwa moja kwenye website ya UDOM. Kwa hiyo unaweza ukaweka hapa alafu ina maana ukaweka kodi hii alafu mtu akiscan inampeleka moja kwa moja kwenye website ya hilo gazeti husika, ambapo anaweza akajipatia taarifa kemkem ambazo zinaweza zikamsaidia katika utendaji wake ama kupata maarifa zaidi na ikawa ina brand zaidi gazeti lako. Kwa siku hizi matumizi ya QR code hayakwepeki. Unaweza ukaweka ukatumia QR code kwenye maeneo mengi. Kikubwa uwe na application ya kuigenerate, na unapo generate inakwambia kwamba unataka information gani ikae humo ndani. Sasa kwa sababu wewe una design gazeti, basi moja kwa moja information ambayo utaiweka ni kuhusiana na hilo gazeti lako ama kampuni yako. Kwa hiyo kwenye QR code zipo za aina mbalimbali. Kuna QR code kama hii, kuna sijui data matrix code, pia kuna barcode wengine wanaweka. Zote hizi ni reference codes. Kwa hiyo niseme kwamba kwa haraka haraka mpaka hapo tumefika mwisho kabisa mwa Sehemu yetu hii ya pili, ambayo ukichukua sehemu ya kwanza na ya pili tumeangalia parts za newspaper. Ukizielewa hizi parts, inakuwa ni rahisi wakati una design newspaper yako kuhakikisha kwamba hauiachi part hata moja. Niseme kwamba shukran sana, see you next time.